2016 nikaamua after my aunt amekufa, nikaenda ushago, nikakuja tu nikajikombolea nyumba. After kujikombolea nyumba, that is, but nilikuwa naenda kutembelea my first born Kamau now huko orphanage Kandara. Because orphanage after niliendanga niliambiango the only way utaja kuja kuchukua mtoto wako is you pay this 20,000 we gave to your grandmother. So nilikuwa nafuanga huku kibarua napeleka hata kama ni 1,000 naenda napeleka Kandara. So 2016 wakaniambia nikujie mtoto. That time Kandara kumekuwa na sodomy. So mimi nimeenda kwa mtoto nimemtembelea. Kuambiwa nikaambiwa lazima nilipe ile 20,000. So nimelipa lipa imefika like 8,000. So naona 20,000 kwangu kupata ni ngumu juu nilikuwa naendanga kamia 500 juu mimi mwenyewe ni hustler. Huyu Peter saa hizo tulikuwa hata tuna pakulala, tunalala nje na yeye mtoto mdogo sasa wabu. So it became hard for me juu pia huyu mtoto wangu alikuwanga anagonjeka on and off, on and off. So each and every time niko hosi. So 2014, before 2016 mtoto wangu akagonjeka, nikalazwa na yeye Kiambu one year. One year mtoto wangu amewekwa kwa oxygen. Sina do, sina wazazi na nimelazwa Kiambu. My bill ikafika ikakuwa 2.5 million. Pesa sijaiguza na maisha, pesa sijaiona. So like me, the first time mtoto wangu alilazango, nikaambia huyu daktari mkubwa, no, me I don't have any parent, I'm an orphan. Second thing, I'm a single mother na sina job. So mtoto wangu kulazwa Kiambu, the doctor told me after months, akaniambia I will observe you for one month. Nikiona totally hakuna mtu, I will think of a way venye naweza kusaidia. So naona hata hiyo 2.5 ilikuwa pesa kidogo juu obvious pale kwa social worker si wameishi kwenda kunitishia kwa social worker inapunguzwa. Mtoto wangu akalazwa Kiambu. Now that is where I got a wake up call. Mimi kutoka nikue shule, I used to like, nilikuwa napenda kufanya kazi ya udaktari. Na bado nikiwa Kitale, ule mtu aliniingishanga shule St. Wamalwa Secondary School. So hata nikiwa na mimba ya Peter, yeah, I used to go to school with the pregnancy.
I know Christopher Wamalwa.
Unaona, nikasoma, but siku ya kufanya mtihani sikufanya. By the way, I was to do my examination in 2012. I never did that. But nilisoma mpaka form 4. Simply because of what? Sina birth certificate na sija register. So hiyo siku ya mtihani nilienda kwa mtihani nikifikiri nimelipiwa, nikaamushwa. Siku ya kufanya kujifunza now before the examination begins.
Rehearsal.
Nikaamushwa. Nikaambiwa, "Margaret, you have not been registered. You are not among the people that will do the examination." So mimi nikaamushwa, hiyo kitu ikanihurt, ikaniua moyo. Hivyo na hivyo ndo nilimalizananga na shule. So in 2014 nikiwa Kiambu, automatically ni kama nimefanya form 4 because si nimesoma mpaka form 4. The only thing I never did is the examination.
Being registered by the KCSE.
Yeah, but nimesoma all form 1, form 2, form 3, so I know what I'm doing. Ami nikaamua nikasema nao hii hosi sitakaa kama ni mgonjwa and I'm not sick. Mtoto wangu amewekwa private ward, amewekwa oxygen, so I used not to enter there. The doctor kaniita akaniambia, "Margaret, I can see you at each and every time nikiwa kwa ward mimi ndio nilikuwa nasaidia wamama. Naosha ward, ilifika pahali Kiambu nikakuwa kama mfanyikazi. Naenda naosha ward yote, by the time the doctors wanakuja saa 1 nime clear ward yote, niko Nyayo ward. Nyayo ward ni ya wale wenye wamechomeka. Naenda naosha huko, naenda jikoni sasa kupika nikiserve watu. So ikakuanga wale student wenye wanasomeanga Kiambu Medical School wakaanza kuni juu nimesoma, si mimi ni mjanja obviously, you understand, nimesoma. So they started kuniambia, "Maggie, hata kama you don't have a form 4 certificate, kujanga kwa klasi yetu, you can sneak ile time yenye uko off, si kuosha tu and you stay in the sun the whole day. Sneak, omba mwalimu wetu ruhusa if you can be coming to the classrooms, unaingia unafanya nini." So me, that is what I started. By the way, acha tuseme hata hii mambo na medical nilianza tu kusoma nikiwa hospitali, hata kama sina certificate, but at least kuna kitu nililearn. So nikaanza kuingia hizo medical classes. Asubuhi saa 1 niko kwa class, hata kama sina uniform. Si nilishaosha, nimeenda sa class. Ule daktari mkubwa akaambia huyo mwalimu wa kule lecturer, "Let her stay there juu unamuona the kind of condition ako and the kind of things amepitia. This your class is good for her. Na hii ndio kenye alikuwa anataka kufanya, let her do. Hata kama hata hutamfundisha kila kitu, but at least what she will get, she will get." So mi ikakuanga nikisoma huko practical nakuja huku, nikisoma huko theory nakuja kufanya huku practical. So each and every time nasikia Nyayo ward kumepelekwa mtu kama ni dressing, niko huko mbio. Mimi ndio niko na gloves, mimi ndio nabebea madaktari gloves. "Maggie, help me with the scissor. Maggie, help me with sasa unaona that is ikafika pahali hata kama madaktari wa yuko na mtu amechelewa kufanyiwa dressing, I do the dressing.
Juu naona at least niko na hiyo experience juu najua. So nimekaa Kiambu for one good year. Nikifanya hiyo, nikienda hizo classes. Haya, saa zingine kwa ward naona venye mtu akiwa unconscious anafanyiwa. So like nikalearn, but sionyeshi mtu nimelearn. I pretend like mtu mwenye ajui kitu yoyote. So that one year hapo ndo nilisomea mambo na medical and some things, and even some things nilisoma mingi hapo. So mtoto wangu tukiwa like 9 months huko OC, watu wa Inooro TV wakakuja. Inooro TV akina Njogu, they came to the hospital to take a story about a girl who alikuwa amedefailiwa. And it was on a Sunday. So that Sunday obvious hakunanga madaktari. You know Sunday most of the hospitals hakunanga madaktari. And Sunday by the way wanakuanga off. Hiyo ni kaa off ya hata ukuwe mgonjwa aje they won't watashindania na wewe. They only give you the medical unafaa kupewa Monday, Sunday wanaanza shughuli vizuri. So that Monday, that Sunday Njogu akakuja akanikutanga kwa uwanja nimelala. My kid ako ICU. So what do I have? Hata sijui kama ako hai ama alikufa. Mimi hata siendangi hiyo ward. So watu mimi niko na watoto wa wengine nimeokota kwa ward. Nimeokota watoto wote kwa ward, nimeosha ward. Nikaenda nikatandika blanketi hapo nje. So like nimeweka watoto hapo nacheza na watoto. Akanikuta akaniuliza, "How are you? Nimekuona ona huku nikikuja. I've seen you a lot of time here. Are you a patient here?" So what you know the kind of answer nilimpea na bitterness. Nilimwambia kwani mimi ni patient ama hata sijui kama mtoto wangu amewekwa kwa life saving machine. That is what I told him. Hiyo story ikamtouch. Akataka kujua what I saw this girl ameniambia nini, na nikatoka nikaenda. So only to come and realize niko na mtoto huko amelazwa ICU, sina wazazi, sina nini. So they decided to pay the half bill. Wakanilipia. Ujue miracles, by the God works in miracles. Hiyo siku mtoto wangu alilipiwa bill na nilikuwa nimeambiwa hata alikuwa atolewe kwa oxygen. That day ndio mtoto wangu aliamka, kadischargewa nikakuja. Okay, hapo ndo nilikuja nikachukua my first born. After nikaitwa Kamau kutoka Kandara. After tumeambiwa kuna story ya defilement, sodomy, all those kind of things. Kumbe mi kuchukua mtoto, I never knew that my child was one of the people that was, alikuwa one of the victims.
And you said now ako 6, na huyu mwingine ako 5.
Ako 4 years.
Okay.
So juu ameachana na mamiezi like an year now. So mimi kuchukua Kamau kukuja naye huku nika notice Kamau is not fine. Alikuwa anajitolea pupu na nyuma. So like kuuliza mtoto aniongeleshe na you know mtoto mwenye hujamlea mjakuwa hivi free for so long. Haezi kuambia siri zake. Mtoto wangu akaenda tu shule kama kawaida. Kwenda shule nikaambia the teacher ako kashule kako hapo chini kwa Mkamba High Ridge. Nikamwambia, "Try and talk to my son, know if you'll find anything suspicious about him." So kuongea mtoto wangu akakuwa friend yake. Sasa mtoto akaona, "Oh, I'm friend to this one." Ndo akamfufulia akamwambia, "Unajua teacher, tulikuwa tunashikwa na huku nyuma, sasa mimi najipupulia na naogopa kuambia mama."
Na watoto wenzake huko tu kwa huko Kandara sasa.
Kandara, the bigger boys.
But the bigger boys, eh?
But ukimuuliza alikuwa anasema ni walimu. Now you see the bigger boys ni walimu. So my child akakuwa traumatized. For me ilikuwa ngumu kuhandle mtoto because you see hata mimi nimeundergo that kind of an issue, bado sija overcome, sija heal. And then now your son amekuja amepitia the same thing na ni mtoto kijana, si msichana. So it was hard for me. In fact, I even became, nilikuwa kama mwenda wazimu, nilikuwa najiongelesha kwa barabara. And then on the other side unaona pia the kind of work nilikuwa nafanya, nafulia watu nguo, hustling. So ikakuwa maybe that year ilikuwa tu year yangu ya maswara. So mtoto wangu tena akienda shule nini huko shule akaumwa na umbwa. Umbwa ya T9 aka kadogo kakuniambia. Baada ya 4 days ya pita, baada ya 4 days kufikia, mtoto akaanza kubweka kama umbwa kwa nyumba.
Peter sasa.
Like in fact tulikuwa tumelala na nyumba yetu tulikuwa na stima, tulikuwa na kitanda, tulikuwa tunalala chini kwa carton. So like mimi nikilala nilisikia carton kacha kacha, nikashindwa what kind of panya ni hii inakula mpaka watu wakiwa wako on bado juu tujalala. Kuangalia nikapata ni mtoto wangu ana struggle, anajaribu kuniuma. So ile kuniuma, uzuri nilikuwa nimevaa sweta na uma sweta. I became, what is wrong with this na huyu mtoto? Kumpeleka Vision, daktari kumchunguza akasema huyu mtoto hayuko fine. Kumwangalia mguu, ile meno ya umbwa iko ndani ya mguu imeswell inatoa damu ya black. So now you can see what kind of maisha at that time nilikuwa napitia. Mimi ni single mother, sina wazazi, niko na mtoto amesodomiziwa, niko na mwingine ameumwa na umbwa ya T9, pia amekuwa infected, lazima umtafutie dawa. So it was hard for me kabisa, mpaka hustle nikakuwa ni shida, watoto wanalala njaa. So that time ndio best yangu alikuja akaniambia NYS kuna namba walitupatianga ya Kabete.
Kupigia watu simu akasema, "How bad is the child? Mrecord akibehave that way ndio tukuje." So mimi nikaambiwa, wakaniambia nimpeleke MSF. MSF hakuna umbwa ya T9, hakuna dawa ya T9. Ndio na bado MSF ndio napeleka Kamau. So kufika huko, like the doctor is, "Tulikwambia ukuje counseling on Monday, si leo." Nikamwambia si huyo, ni huyu nimeleta juu ameumwa na umbwa. So like the doctor akaniambia hatuna hiyo dawa. Even one of our doctor was by aliumwa na umbwa, but we don't have that medicine. Tuko na combination moja. Now you can see nimebeba mtoto wangu mpaka Survey. Mtu ameofa nipeleke hospitali ingine iko Survey. Mimi nimefuata mtu ameenda kunitupa Survey. Nimetembea from Survey all the way to Korogocho, nimebeba mtoto kwa mgongo. So mi kufika kwa nyumba nimechoka juu kama pia nataka food. Pia sasa imefika pahali achezi na watoto wengine, ako tu kwa nyumba anajificha, yani amekuwa ile traumatized, he's not talking out. Akiona mwanaume anastuka. So ikakuwa ngumu kwangu. After nimeleta kama Peter kutoka huko Survey, watu wa Kabete walimkujia wakaenda na yeye. At least ikakuwa that is one burden nimepumzishiwa. But kama huu after that incident ilimuhappenia, kila mtu hupitia things differently. So venye aliingia shule PP1, he was just fine, tunaongea tunafanya. But I noticed alirudi akachange his behaviors toward me. Siku ya kwanza akanichomea nyumba. Kumuuliza aliniambia nataka ulale nje. Na hiyo si mtoto wa miaka 7 akikwambia hivyo, what will you say? Tumekaa kaa sasa, like this recently nimekaa na I have my both boys na bado tunaishi ama single mother bado. Tumekaa na yeye imekuwa now the boy the more ana grow, the more he's changing now. I don't know what is wrong with him. Nimejaribu kumunderstand me as a single juu there is a time alipiga brother yake karibu kumuua, kumpiga akampasua kichwa. So like kumuuliza akaniambia anataka kwenda kwa baba yake. Now you understand me being a single parent. Baba yake you understand the kind of situation ilimpata.
Babake ni yule mwenye the young boy, Ule wa Kohura Biro.
The Mungiki, the Mungiki. Bas, yeah. Now you understand.
The father is still there, eh?
The father is still there, but hawezi chukua responsibility because pia yeye kukua nini yake.
Okay.
You see, this is something ni custom ilitupata.
And you've never met after that? Have you ever met or talked or anything?
Now even if you meet, you cannot talk to somebody that you yani unajua hata siwezi.
It's something circumstantial. Mlijipata kwa hiyo situation nyinyi wote.
Yeah, na sisi wote tulikuwa victims.
Ni watoto.
Yeah, so siwezi mblame. So I kind of baba yake, by the way, nikamwambianga, but we meet and we greet each other, by the way, lakini tuko ile free because unaona see something. So like venye aliniambia nataka kwenda kwa baba yake, amepiga brother yake, amepasua kichwa, tumestitch the brother, nikampea fare aende kwao. By the way, alienda mpaka kwao nyumbani juu anajua, because my grandmother hata akiwa hai, by the time alikuwa anaenda kutembea nyumbani, alikuwa anamwambianga tho woria kuria na uyo waku ri uyo fita ti wanyu. Sasa amepiganisha. I think even the families wetu walifanya watoto wangu wakakuwa they are not close to each other because of what they told.
Oh. Wanaambiwa.
Now even the younger brother naonanga wewe kama baba yako ako na mimi wangu, because I think there is something the boys knows. But sasa mimi nikasemanga sitajiforce kwa huyu mwanaume because huyu mwingine unaona the kind of circumstances nimempata. So what if they grow up, they start asking me their fathers, who will I show? Huyu mwenyewe ndamuonyesha baba yake, what about the younger one? Ndamuonyesha nani?
Na hujui hata.
Yeah. So it will be another pain nitaweka na sitakangi watoto wangu wajue that I was raped, that I was defiled, that I was done. So that is the kind of uchungu niliishi nao maishani yenye nilisema I don't want my kids to know. Hata kama one day they'll come to know, wacha wakuje kujua after they have grown up, they are able to carry that burden. But now the bigger boy alikuja amekuwa like a monster. Is ukimwangalia by the way is innocent. But the innocent in him, but ndani yake is another person, is like another criminal. Ni kama mtu two faces. You are innocent but you are a criminal inside. So mtoto wangu amekuwa akifanya vitu funny funny. Ametuchomea nyumba the second time, that time. There is a time the brother was sick, amelala kwa nyumba. Alifunga nyumba akaenda akaokota rondo, if you know what rondo is. Zile mavitu za slippers, akawasha moto. Nyumba ilichomeka. By the way, everything in my house iliburn. The only thing yenye ilibaki yenye majirani waliona ni moshi na wakasikia harufu ya manguo zikinuka and things and others, because sikuwa na vitu mingi kwa nyumba. Alafu ilichomeka ikachomeka, now moto ilikuwa inafikia the brother. Juu moto ilichomeka mpaka venye the brother alikuwa. So hapo ndo walimrescue. From that day the brother ikakuwa now that trust imeisha between two of them. Because you see, kama mtu anataka kukua first attempt, second attempt, you won't trust him. Shule pia imefika asomi. Alifika class 2, by the way first class 1 alisoma mzuri, class 2. Class 3 alikataa kusoma kabisa. He doesn't write notes. Hata shule akienda anaenda venye anataka.
So ikafika pahali nika involve mpaka the child right officer. But now niko na kumpeleka proof is not the solution. Juu pia kupiga, by then nimepiga. If a parent anapiganga mtoto na kuongelesha, I did my best as a single parent because nilimuongelesha na nikampeleka counseling. I tried different, nilijaribu ushirika tofauti tofauti. TDH, World Vision, LVCT, nikamjaribu na Dr. Peter wa Kikuyuni dispensary. Like you see those all kind of hospitals nimeenda, but mtoto achange. Kumbe each and every time naenda, lazima uambie daktari this and this happened to him. Ananibebea grudge, anasema naenda. By the way, the first time aliambianga mwalimu wake, mimi niendanga nikitangaza mambo zake. Now you see. There is a time akaendanga akaambianga the counselor, mi siwezi kana, siwezi because I use, nilikuwa na kitanda moja. Akamwambia siwezi lala na mwanamke. So mimi ni mwanamke. The last counseling we mi ni mwanamke by the and that is why even those all years, hata saizi akifanya makosa kama who has never come and repented, ananiambia ati pole mama.
Oh, anakuita wewe sasa mwanamke.
Ananiangalianga tu na anaenda. And then the kind of things anaambia watoto, mimi naweza chukua mamangu nimtupe juu ya mabati. Like you see that kind of anger. So even you being a parent utastuka. There is a time mimi nilitokeanga kufua nguo kibarua. Nilipata alinidunganga na kisu. And I wasn't aware that kuna kitu kama hiyo because tulikuwa tumequarrel, tulikuwa tumefanya anything. So that scenario ndo ilinipatia wake up call. Ikaniambia you can be having a son but the last time you will die. Because kama mtoto akudunga, nilikaa 3 months bila kwenda hustling. So they used to sleep hungry juu siwezi enda kufua. Ndafua na nini na ni mkono alinidunga. So hiyo ilikuwa 2016. Hiyo ni incident ya 2017. 2018 nimehamishwa nyumba tatu. 2019 people they started now the community wakaanza kuongea juu namchapa. You know each and every time anafanya makosa namchapa juu because pia yake imefika excess. And then even me with that anger pia inaniuma. Unaona what I have undergone, nimejaribu kukulea but you are not even you, any effort that I'm trying haufiki. So like wakaanza kumwambia mama yako anakuchukia, hakupendi. So even those kind of community pia wame intervene, wame poison pia with those kind of talks that they are talking. So 2018 mtoto saizi alikuwa class 5 I think so, 4 5, class 3 4. 2019 imefika mtoto afanye mtihani. Sasa 2016 imekuwa worse, all the class teacher are complaining. Watu wakiwa ndani ya class, mwalimu akimuuliza swali ajibu, anakuangalia tu. The kind of things anaongea, anaongea vitu za mature people zenye hata hufai kuongea. Anaonanga tu figure za wanawake. Akienda Kenya anaongea kwa class ni aki umeona teacher yetu venye ako na figure mzuri. So me I started noticing this boy is not good. Huyu mtoto ni kama ako na akili punguani huyu. I had to take another step. Nikaandikiwa barua na child right officer huko kotini nimpeleke Mathare. Kumpeleka Mathare mental kummonitor, they said that the boy is physically fit na mentally stable. There is no anything yenye namsumbua. Na mtoto mwenyewe ni bright. If you want now the worst occasion yenye nilifanya nikastuka nikajua the boy now anaenda akigrow, the more ana grow the more anajua the kucheza kuplay cards zake mzuri. 2021 the class 5 teacher aliishi kujua kama who is deaf and dumb. He doesn't know how to talk, he doesn't know how to write. Na ako kwa class. So the teacher akaanza kumtrain like the way disabled kids wana train yangu, the deaf and the dumb, hadi kuongea na sign language. Na unaona mtoto mwenyewe anajua mentally I'm not nini mad, I'm not even nini deaf and dumb, but the new teacher knows that. So mimi nikachukua child right officer nikamwambia kuja, huyu mtoto asomi na anaenda shule and I'm tired. Na pia amefanya hii now that is after ameshikia brother yake kisu, ikabidi ni muite tena. What will I do with this boy? Because the last time Kenya atafanya it will be a very big thing. Kuenda the officer akamchukua tukaenda naye shule. Kuenda shule akaniambia niite the class teacher. Now you can imagine the class teacher anasema the Kamau the deaf and dumb boy. Juu nikamuuliza deaf and dumb, okay. Kamau come here, tuko kwa ofisi ya principal. Kamau hujui kusoma? Najua. Now that is the day the teacher Mwalimu alijua huyu mtoto na unajua nje anaongeanga but the teacher hajaimuona akiongea.
The first day ameongea sasa.
But the rest of the teacher wenye wameanza na yeye class 1 mpaka class 4, they know he can talk and they know all the thing mpaka discipline master. Huyu ndio mgeni ameingia juzi juzi, ajui tactics ya mtoto.
Oh, okay, na yeye ndio class teacher.
Yeah, na unaona shule ni kubwa so you cannot go asking the nini. Now, so the teacher akastuka. Nikamwambia teacher, you say that Kamau don't know how to read and write. Kamau come. Chukua hii kitabu yenye iko kwa meza soma. Alisoma Even the teacher alifunua mdomo akasema, "Kamau, you know how to read and write?" Nikamwambia, "Okay, because who said you don't know how to read?" Na unajua nilishi kuambia walimu, this boy is bright. This boy is not stupid. Na nikamletea hadi faili ya Kamau nikamwonyesha, you see, in class 1 and class 2 he was up one, the best performance. Alikuwa number 1, number 2. In class 3 venye mlianza kumlegeza legeza after nimewaambia story yake ndio mjaribu kumhandle, mlianza kumdekeza, so akachange. Saizi amegraduate. Hadi juzi nilienda, si juzi ya kulala kwa nyumba. Juzi imagine alitwa na mtu kama utuende una I met you that day.
Na that day we met. Eh? Yeah.
Alienda ati kwa nyumba ati mtu that day now there was a case ilikuja, nikaambiwa ati anaspark wasichana at the back. So me I'm kind of okay. Mi namjua tabia yake kutoka kitambo. You know, nimeteta juu hata this month nimelala hosi by then I had an uncontrolled bleeding juu ya stress. Stress sasa juu ya mtoto. Now even the doctors mwenye walikuwa wananitibu akaniambia, now if you bleed, ukikuwa na stress beyond there you will die, Margaret. Because hata saizi ukiniangalia I'm not bado si yuko sawa, ndo najaribu kurecover mwili. Niliambiwa niko anemic. So juu nimebleed the whole month juu ya mtoto na bado ulcers. By the way, bado ulcers. Saizi hata nimefungiwa kukula kitunguu, nyanya, those kind of thing, acidic food. And you know each and every time nikimuona nistuke, by then nashikangwa ni kama pressure. So tukakaa mi kumpeleka Kamau kuletwa hiyo story, I'm kind of kuenda huko chini, nikaambia huyo msichana, "Come, what did Kamau do?" Because mtoto msichana hawezi kuja kuambia mama Kamau ako na tabia mbaya sana. You know that is a girl child, na by the way akisema hivyo there is something, self esteem yake iko kuna pahali. Kuenda my neighbors wanamwambia because they don't nampiganga. "Umeenda kuambia mama yake kwa nini? Ungemwacha. Wewe na wewe enda." So I'm kind of kwa najua niko nyuma. Nikamwambia hakuna kwenye anaenda. Lazima nijue what is happening. Nikaendea Kamau where he was. Kamau wangu kumuuliza what is happening. Na amepiga mtoto wenyewe, amevura hiyo yote slap na ngumi.
Mwenye alispank ndio bado amechapa.
Nikamuuliza amepigwa. Sasa mi nikamuuliza, mbona unapiga msichana wenyewe? Because something is bad. Mi najua mtoto wangu siwezi mkadia. I know the kind because I'm the parent, mi ndio nimemlea na siwezi taka mtoto wangu akikaa mbaya ama kinini mbaya. So like I had to, na najua ako 13 years old saizi ako kwa adolescence. So kumuuliza aliniambia kwani yeye ndio wa kwanza kupigwa. You know that is what my son told me. Nikampiga mateke because you know siku hizi simuchapangi na kiboko. There's a day nilimchapa na kiboko akachukua kanispa. By the way alitupiga na kiboko. Huyo hata huwezi mpiga.
Akakunyang'anya kiboko akaanza kuwachapa.
Eh, ako na nguvu. You know he's strong. Nikakonde nikadogo.
Now he's 13.
13 years.
Eh?
By then nikadogo nikakonde but kako na nguvu. Hata nyakati nilimpelekanga Mathare the second time waliniambia mtoto wako amekomaa. He's a man. It's only that you cannot see the man in him. What you can see juu sura yake ni innocent. Wewe unaona tu mtoto. But huyu mtoto the last time atakuja akuue wewe mwenyewe. Because there is a time mimi mpaka silalangi by the way. I've been having problems sleeping tukiwa na yeye around. Because unaona kama mtu anaweza kustab na huku umfanyia kitu na kuakishie moto na hujamwambia na afunge mlango aende. What next move can he do? Na ongeangi.
Na maybe sababu alisema, kwa mfano hiyo wakati alikudunga kisu, sababu yake alisema ni nini?
Hakuna.
Amekaa tu
Alisema sikuwa nataka kumdunga mimi, ilikuwa kibahati mbaya, but ni kibahati mbaya na alikuwa anaenda kukudunga ya roho. So I'm kind of nikaambia mi nikajua the more you are growing the more you are una gain. So nikaenda kwa child right officer nikaongea na yeye, wameshindwa kumhandle. In fact it has been hard for him to be handled. Juu wanasema automatically amepitia sodomy na ilikuwa boarding school. So what if wakimpeleka prove, what will he be? He will be another person because saizi is another person. And tena anajua kubeba akili za watu. You see in front of others people kama huyu ni mzuri sana, lakini kando mimi na brother yake and you saw him.
I met him and what you are saying now, what the story you gave me is two different people.
Yeah, and umemwona physically, umemwona, umeona. Hata ukimwona ulimwona venye ni mpole. And that day tulikuwa tumetoka police station.
Mpole, yeah.
So like you see mimi, so with those all years nimekuwa with a lot of challenges ku bring up two boys without a parent, without anywhere. Umejaribu kusolve all the issues but inakuwa ni ngumu. So unapata like hata relationship sijaweza kukua kuingia kwa relationship because you fear. By the way, the first relationship nilijaribu kuingia after mwanaume alinotice, you see yeye after mwanaume alimnotice tabia zake each and every time, unajua kama uko na partner you trust that the partner will support you. And obvious venye alikuwa anasema baba, I thought is that he could be a father figure kwa mtoto. Sasa venye niliona, aliona huyu mtoto hata hawezi change.
So mtoto yeye chenye anataka is not a father but the father.
The father, the real father. He even knows, and I'm telling you, he even knows the name of the father.
Not just a father figure.
Three names. Hata venye tuliendanga the second psychological nini visit, you know what he told the counselor? Mi naonanga mama yangu kama mnyama. And then he laughed.
So kulove the counselor is like, okay, baba, mamako anakaa mnyama mgani? Ati mnyama tu. Na akanyamaza. So the counselor akaniambia, Margaret, now me being a young mother, akaniambia, Margaret, you love your boy too much. But be careful because the next step this boy will take on you, it will be, itakuwa ni kitu yenye because ulisha predicting, because I predicted earlier. Because you know that recently anaenda akiwa mean mean. Hata juzi venye tumeenda police station ya Gonganja, you know what he said? Mi nafanyanga hizo tabia juu ya hasira. Now you don't know where the hasira comes from. Because mtu anasemanga niko na hasira juu ya hii na hii na hii. But ukimuuliza unapenda mamako eh, unapenda brother yako eh, but you see the kind of things anatufanyia ni opposite. And then kitu ingine anapenda kutumiwa na watu wa nje. You see other people anajifanyanga ni mzuri sana. But mimi nikimtuma hata saa zingine anaweza kata kuenda. Kama hiyo nyakati yenye nilikuwa mgonjwa kwa nyumba 3 weeks. Nilikaa 2 good days bila maji kwa nyumba. Na hata nichotea, lakini atashinda kitumwa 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 the whole day.
Ona watu wengine, lakini we ukimtuma anakataa.
See, you even had a story that anauzanga Cerelac kwa barabara. The Cerelac is not my Cerelac. Namba ya uniform mzuri, namba ya nguo mzuri, anaendanga anatarua. The now Nelly akamuuliza, mbona wewe unapendaga kutarua nguo? Mimi napenda kuvaa nguo zimetaruka. So what does that
Nelly is the children's officer.
Yeah. Now mtoto akisema hivyo surely hata mentally ukitaka kumunderstand what will you say na already mmeambiwa ako mentally fit. So me kukaa na huyu mtoto, to me it's a challenge. To me it's a very big problem. Because even saizi like the whole family we need like a psychological nini. Mentally all of us we have a psychological problem. Because you see now the brother amejisacrifice sana juu ya Kamau. Sina pesa, baba sina pesa ya kununua nguo ya Christmas. Mi lazima nivae nguo. Huyu mwingine, yeah, huyu mwingine ananiambia baia tu Kamau.
Kamau sasa anakuambia hivyo.
Now you see like huyu mdogo ameridhika juu anajua life. But huyu ni kama punishment anatupea.
And what kind of threats does he give you? I think you talked about threats one time tukiongea off camera.
I'm telling you, he have never spoke about any threat. The funniest thing is that threat he does, yeah, ongeangi.
Oh, anafanya, he doesn't communicate in advance.
Ana plan, ana plan, anafanya.
Ana execute, you know it wakati ana, oh, wenye the psychologist ndio wanakuambia he's a threat and this is what he will do.
Yeah. You don't know. Yeah. And he's a two face. Hata mimi tulienda kwa ule government psychologist Dr. Peter, alikaa na yeye kwake for 7 days. Alisoma Kamau akasema Kamau kwake ni mzuri sana. But venye alikuwa anauliza swali zangu kuna venye alikuwa anajibu. Na anajibu unapenda mamako? Mm. So like aliniambia this boy is a two face. And the kind of plans ana executing ni vitu anakuanga ameplan for so long. So anangojanga the right time ndio strike.
Okay.
Yeah.
Sasa tukielekea kumalizia, nataka uangalie hii kamera na wĩre mwĩroreri mũndũ ũragũthikĩrĩria harĩa ũkinyĩte, ũrĩa ũraigua, na angĩkorwo mũndũ no ende gũgũteithia, ũteithio ũrĩa mũnene ũngĩenda rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũrorete harĩa.
Okay. Mimi kama Mama Kamau, first I really need like a family. But all of us we are undergoing different kind of challenges. In fact, kwa familia yangu, me being a mother and my two kids, like tuko na kila mtu ako na challenges yake na kila mtu ako na story yake ya kushare. So for me, I think that all of us like a family tunataka psychological counseling because you don't know what the boy now is thinking, because kila mtu kwa hiyo nyumba ukiangalia kila mtu like ako na psychological problem. But for me it's hard because hata kuhandle two boys with different behaviors and different kinds of challenges zenye wamepitia kwa maisha. Me being a survivor of GBV, mtoto wangu kuwa survivor of sodomy, so it's all of us tuna undergo in a certain time, kila mtu ako na pain yake yenye bado hajaheal. Na pia you see the kind of environment tunakaa pia si mzuri, because you see the more the kind of environment tunakaa, the neighbors wanaendelea kumwambia like those kind of bad words zenye zinafanya mtoto maybe that pain anagrow akijua anachukiwa na mama yake. The second thing, mimi kama Mama Emmanuel, I have a group. By the after a long time of those all problems nimepitia, niliamua kufungua group that naweza leta those kind of people wenye wamepitia such an, nini, the kind of things nimepitia like hiyo SGBV, sodomy, because I know nime experience na ni vitu zenye nimepitia and I know. So like niko na group hii inajiitanga Golden Goro, iko Korogocho. It's a CBO, community based organization, and already we have that project in a run, inasaidia watoto. Kuna my group is categorized into three categories.
Kuna child care program yenye inadeal na watoto na kuna pia youth rehabilitation project. Me being one of the youth that nafaa kurehabilitatiwa. It's na si kurehabilitate about drugs, about anything, but tuna rehabilitate mtu kulingana with the kind of life unakaa. Tunajaribu ku find up solution venye tunaweza solve the problems zenye zinatufuata in the community and the challenges. We also have an old nurturing program. The old nurturing program ni ya wamama wazee, those young parent wenye wajapata that privilege ya kulelewa na watoto wao after the old age, after the young age to the old age. So we normally try to find, tunatafutanga, we are trying to find donors wenye wanaweza saidia mama wazee and the youth. Although my program bado ija grow, it's a 3 month old program, ndio juzi ndio nilipewa hiyo certificate. So me as a parent ningefurahia kama ningepata watu wa kuni boost on my program na pia wasaidie mtoto wangu in any way that anybody can help Emmanuel or Peter, because Peter also have a health problem, by the way. Since 2014 nimekuwa nikienda check up, but hajaipatikana na shida yenye iko kwa mwili yake haijakuwa ikipatikana. So like hata nilikuwa nimeandikia ngo aende akafanyiwe surgery ya roho, but we tukuweza ku raise that kind of money. So for Emmanuel, anybody mwenye ako willing, mwenye anaweza hata pata hata shule mzuri, am support. If maybe the kind of environment anakaa ndo I'm suit, ningekuwa privilege na ningekuwa happy.
Ako grade?
Ako grade 6, is a candidate. Also me as a parent, so even pia mi ningefurahia kukaa somewhere good penye naweza lelea watoto, environment yenye ni peaceful na pia iko itawa expose further to the kind of problems wamepitia in nyuma. And
Mtu akataka kukupata, maybe unaweza, we are free, you can share your contact. Mtu maybe anaweza taka kuja kuona chenye unafanya in the community. Sema unapatikana wapi kwa community na useme namba yako ya simu ama vile mtu anaweza akakupata akitaka kufollow up on this story.
Okay, kwa my contacts, mtu akitaka kunipata, you can find me, napatikana Korogocho hapo Gitathuru. Also my contact ni 0797 70 3908. Hiyo ni ya kupiga.
Rudia.
0797 70 39 08. That is my call contact, inakuanga on 24 hours. Also if you want to come and see what kenye nafanyanga kwa community, tunapa hapo tu Gitathuru. If you ukifika hapo Tumaini stage, unaweza kuja unipigie with that number that nimeshare, or Itugi TV, the one that is recording me, unaweza ni reach through Makumi. He knows where he can find me. Yeah.
Sawa sawa. Thank you very much for your time. Ours is to wish you the very best.
Yeah.
You know umepitia a lot. Na mwiroreri nĩ waigua Wambui haha ndarauga maũndũ maingĩ marĩa arabatara, na ũngĩkorwo wĩ in a position ya gũteithia, you can reach out to her. It's a touching story na nĩkĩo twakũrehera ũhoro ũcio ũmũthĩ. Ũngĩenda kũmũcerera twĩ ta Itugĩ no tũke tũgũtware kũrĩa Korogocho kũrĩa akoragwo. You see this for yourself. Thengio mũno. Njĩtagwo Gideon Makũmi, ĩno nĩ Itugĩ TV. Nĩ twakena nĩ gũkorwo hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Cheers. Thengio mũno Wambui nĩ mahinda maku.
Poa. Karibu.
Asante sana.